Na tunajua kwamba katika nchi hii hakuna kifungo, ni kifungo cha maisha kwa sababu ya kuua, lakini hawa wanafaa wanyongwe. Wao wanafaa wanyongwe.
Sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa, hali ya utumwa tumeikataa. Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki tena mauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa.
Wachira.
Justice. Justice. Rayo.
Of case number E935 of 2025, Republic versus Francis Wachira.
Yes, Your Honor.
Alex Lorogoi.
Your Honor.
Isaac Ochieng.
Yes, Your Honor.
Michael Wakabila.
Yes, Your Honor.
Wabukala, sorry. Evans Kimaiyo.
Yes, Your Honor.
Ali Sudi.
Yes, Your Honor.
Very well, this is the ruling. Upon analyzing the evidence presented by the prosecution in support of the charge, and upon further consideration of the submissions filed on behalf of the victim by Kipkoech B. Ngetich of GKL Advocates LLP, and submissions filed by Leon Callisto, advocate for the accused person, it is my finding that a prima facie case has been established against all the six accused persons sufficiently to require each accused to make a defense. Each accused, therefore, is placed on defense.
We are much obliged, Your Honor.
Section 211.
Ushahidi uliotolewa na upande wa kiongozi wa mashtaka nimepata unatosha, na kila mmoja wenu ako na kesi ya kujibu. Kuna njia tatu za kujitetea. Njia ya kwanza, mtaapishwa na mtaulizwa maswali. Njia ya pili, hamtaapishwa na hamtaulizwa maswali, lakini kama mna mashahidi mnaruhusiwa kuwaita na wataulizwa maswali. Njia ya tatu, mnaweza amua mnyamaze kimya mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea.
Yes, Mr.
Sorry.
Callisto, which mode of defense are you adopting?
Yes. We will adopt the first option of sworn statements evidence. We might call witnesses for defense hearing. Just a hearing date your defense case.
I'll have to sit with my clients. For now, I cannot inform court with certainty the number of witnesses I may have to call. Some might be expert witnesses, Your Honor.
Prosecution also says it's complete.
Very well.
Defense hearing on the 8th of June 2026.
Like ambulance chasers waiting in our registries to get allocations, and that's why we came up with smart assignment and
Hiyo ruling imesema 1 minute. Hiyo ni mzuri sana hiyo. Sio shida hapo, ukitafikiria kwenye utatoa lini. Hapa tu ya mvua. Hapa tu.
Tumekuwa hapa mahakamani Nakuru kwa sababu upande wa mashtaka, upande wa kiongozi wa mashtaka ulikuwa umefunga kesi yake dhidi ya wale sita waliokisiwa kusababisha kupotea kwa Brian Odhiambo. Mahakama hii leo ilikuwa itoe uamuzi ikiwa kiongozi wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wa kutosha wa kuwaweka wale ambao ni washtakiwa kwa defense kwamba waweze kujitetea. Mahakama imerudisha jibu lile kwamba kweli kiongozi wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wa kutosha anavyoangalia na alivyodadisi, na anaamini kuwa wale ambao wameshtakiwa wale sita wana kesi ya kujibu, na kwa hivyo amewaweka katika sehemu ile kwamba wajitayarishe sasa kujibu yale mashtaka. Wamepewa njia tatu ambazo wataweza kujitetea. Njia ya kwanza ni kwamba watatoa ushahidi wao kwa njia ya oath, kwa njia ya kuapishwa. Njia ya pili ni kwamba watatoa ushahidi wao bila kuapishwa, na njia ya tatu ni kwamba wanyamaze tu, wasubiri mahakama itoe uamuzi wake. Kupitia kwa wakili wao waliweza kuelezea mahakama kwamba watatoa ushahidi wao kwa njia ya kiapo, na kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba tuna tena muda mwingine wa kuuliza zaidi maswali wakati watakaposimama pale kizimbani wakitoa ushahidi wao. Niwajulishe kwamba kesi sasa itasikizwa tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu. Tukutane hapa siku hiyo, tuendelee na kumtafutia Brian na familia yake haki. Nashukuru sana.
Justice for Brian.
Ikiwa kuna yeyote ana swali, nafikiria nitakwamia hapo.
Jina langu ni Kipkoech Bernard Ngetich, mimi ni wakili katika taifa hili letu la Kenya, na alasiri hii nikiwakilisha shirika la mawakili, bibi yake Brian Odhiambo, Ivy Akelo, pamoja na mama yake na familia yake na mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kupigania haki za binadamu. Niko na furaha chungu nzima kwa sababu leo hii alasiri hakimu mkuu Honorable Kibelion Kipkirui ameweza kutoa uamuzi wake dhidi ya wale askari wa shirika la wanyamapori, wala askari sita ambao walishtakiwa kwa madai ya kumteka nyara Brian Odhiambo mwaka wa 2025, yani last year, na baadaye wakaweza kushtakiwa. Na baada ya mashahidi wengi kutoa ushahidi, wala ambao walishuhudia, wala ambao walifanya uchunguzi ambao ni experts, Mheshimiwa Kipkirui Kibelion ambaye ndiye hakimu mkuu ameweza kutoa uamuzi kwamba hao askari sita ambao walishtakiwa na kesi ya kuteka nyara ndugu yetu Brian Odhiambo, kila mmoja wao ana kesi ya kujibu. Hivyo ni kusema kwamba kama hawatajitetea vile vilivyo, inamaanisha kwamba huenda mahakama Ikaweza kuwapata na hatia na ikaweza kutoa hukumu kulingana na sheria, na hukumu ya sheria kwa mtu ambaye amemteka nyara mtu mwingine ni kifungu kali sana. Ningependa kusema kwamba tuko na furaha kwa sababu hawa askari wameambiwa kwamba wako na kesi ya kujibu, na kama wataweza kujitetea tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2029, vile nimesema, kuna uwezekano kwamba huenda wakafungwa. Hii ni furaha kubwa kwa familia ya Brian. Hii ni furaha kubwa kwa mashirika yote ambayo yanatetea haki za binadamu. Hii ni furaha kubwa kwa Wakenya wote ambao wametekwa nyara na askari wa shirika la wanyamapori, askari wengine, wakora wengine ambao wako na tabia ya kuteka nyara watu wengine, na tuko na imani kwamba baada ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 haki itaendelea kutendeka na wale ambao walihusika kwa kuteka nyara Brian Odhiambo watapatikana na hatia na wanaweza kufungwa, na wale ambao wako na tabia ya kuteka nyara watu wengine hawatawahi rudia tena, kwa sababu kuteka nyara binadamu mwenzako na kumpoteza ni dhuluma dhidi ya haki ya binadamu, ni dhuluma dhidi ya kila mtu ambaye anaishi, na ni kinyume cha katiba ya Kenya ambayo inalinda maisha, ambayo inalinda uhuru ya kutembea na kufurahia maisha yako katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na imani kwamba baada ya tarehe 8 mwezi wa 6 2026, baada ya ushahidi kutolewa, haki itatendeka na tutatoka hapa idara ya mahakama haki ikiwa imetendeka kwa familia ya Brian Odhiambo, kwa bibi yake, kwa mama yake, kwa familia yote, kwa sisi sote, kwa Wakenya wote. Asante sana.
Justice for Brian.
Justice for Brian.
Kwa jina ni Elizabeth Auma. Mimi ndio mama Brian Odhiambo yenye amepotea mwaka imeisha sasa na mwezi moja. Na kwa leo nimetoka kama roho iko na furaha kidogo juu najua nitapata justice ya mtoto wangu. Niko na furaha kidogo tu. Najua Mungu atatenda.
Songa katikati kidogo, songa katikati kidogo. Songa nyuma kidogo.
Mi naitwa Alvia Oko Okelo, mi ndo mke wake Brian. Imekuwa muda wa mwaka moja sahi na mwezi moja bila sisi kuona Brian. Kila siku kweli maswali hazikomi, pia kwa watoto wake. Siku hizi maombi ni Mungu saidia baba arudi. But venye nimeona nini ya leo imefanyika, ruling ya leo imefanyika, nina hope na ninatumai Mungu atatutetea mbele na Wakenya watazidi kusimama na sisi mpaka tupate justice ya Brayo. Hayo tu, mbarikiwe.
Justice for Brian. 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 So today marks a big step in the quest for justice for Brian Odhiambo and his family. Tumefika hapa mahakamani na tumepokea huu uamuzi, na wale ambao wameshtakiwa wameambiwa kwamba they have a case to answer. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa katika juhudi za kutafuta haki. At this point in time, tunasema hivi kwamba tunajua kuna watu ambao wako huko nje wenye ufahamu zaidi ambao wanaweza kuleta kusaidia hii kesi. Ikiwa unajua uko na huo ushahidi, unajua yale yaliyofanyika, please come forward. We are here. We will make sure you are protected and we will make sure that no harm will come your way. Hata kama ni KWS officers wengine ambao wanajua what happened, we are appealing to those who are out there and have information. Please come forward, reach out to us, reach out to the families so that we can ensure justice for Brian. Justice for Brian! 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 Justice for Brian!
Kama vile mwenzangu ameongea na wakili amesema ni ya kwamba tulikuwa leo hapa kungoja majibu, na yale majibu tumepata yametufurahisha kiasi, kwa sababu tumeambiwa hawa maofisa 6 wako na kesi ya kujibu. Kwa hivyo tunatarajia tarehe 8 mwezi wa 6 ndivyo kesi itaweza kuendelea Ili tusikie vile wataweza kujitetea. Lakini tuna imani ya kwamba Brian ataweza kupata justice baada ya hawa kujitetea, kwa sababu ile ushahidi ambayo ilitolewa na prosecution nafikiria imetosha. Na kwa hivyo tuseme hatutaki kupredict, lakini tuna imani ya kwamba justice itapatikana. Justice for Brian.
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 Hamjambo nyote, tunashukuru. Yes. Hamjambo.
Hatujambo.
Na tunashukuru siku ya leo because finally justice for Brian, we can see light at the end of the tunnel. And away from that, that we would want to appreciate the effort so far that has been done, particularly by all members who have played part in this. It could be you are small, it could be you are big, but more so we want also to bring something beyond of what has happened today. We realize that it is not only Brian that has gotten lost in Lake Nakuru National Park. And we know in this we have three arms of government. We have the Senate, I mean, we have the judiciary, we have the legislature, and we've got the executive. Executive, we know that Murkomen had been reached, and we are glad on the part that he has played. We also know what has been done in court today. It had been a long process, but we are glad we have something substantial for today. But the sweetest of this is that we've also been able to manage to get the legislature come into this whole fray. By last week, we had a sitting with the Senate, and we are glad that a committee has been set apart. This is the same committee in the Senate led by the chairperson, that is Madam Dullo Fatuma, and 8 other senators, that's making them 9 senators, plus the Nakuru senator being the host senator also coming into this. We expect on a tentative date that they've given us, on the date 12th of this very month, that the head shall start rolling, and we can see justice coming and rolling from all corners. Otherwise, we appreciate you, members of the media, for even helping us in highlighting this. Justice for Brian.
Leo tuko na furaha sana kwa sababu kumekuwa na progress katika kesi ya Brian, na tunapongeza familia ya Brian kwa kusimama kidete kutafuta haki. Walikuwa wametishiwa maisha, mashahidi wametishiwa maisha, lakini wamekataa kutishika na wakasimama na haki. Na ile ombi tuko nayo kwa wale ambao waliua Brian, watuambie walizika mwili wapi ndio tuuzike Brian, kwa sababu tunajua kwamba wale ambao wameambiwa kuna a case to answer au washukiwa wa KWS au ndio wanajua pale walificha Brian. Tunaomba kwa tafadhali watupatie mwili ya Brian ili tuweze kuzika. Lakini safari ya haki haijaisha, sasa ndio mwanzo. So hao majamaa wameenda nyumbani na bado bibi ya Brian, mama ya Brian ako hapa na bado wako na kilio. Ombi letu ni hili, hao watu washikwe, wakuwe ndani saa hii, si wakuwa wanatembea tembea hapa na hata hawajatupatia mwili ya Brian, na wakiwa nje, wakiwa huru, bado wanatishia familia ya Brian. Na tunajua kwamba katika nchi hii hakuna kifungo, ni kifungo cha maisha kwa sababu ya kuua, lakini hawa wanafaa wanyongwe. Wao wanafaa wanyongwe. Unasema kweli? Si ndio? Mama Brian ako wapi? Kuja Mama Brian. Huyu na bibi ya Brian ako wapi? Na ukweli ni kwamba kama ingekuwa kwa mashirika ya haki za kibinadamu kama Haki Afrika, hatungepata hii progress. Hao ndio walikuja kutoka Nairobi wakakuja hapa Nakuru kupigania haki. Kazi ya serikali na kazi ya polisi ni kupigania haki ya kila mtu. So tunaomba watu wa DCI, tunajua mnapenda kutishia, mnapenda kucheza cheza games games hapa. Mama ya Brian anaomba mwili ya Brian, bibi ya Brian anaomba mwili ya Brian. Tuambie pahali yuko, hata kama watatumia marafiki wafanye tu ndio tupate mwili ya kuzika, tafadhalini.
Yes.
So tunaomba mwili ya nani? Ya Brian. Hilo ndio ombi letu.
Tunashukuru the maagizo ambazo zimepeanwa pale kotini, na venye Boniface amesema hiyo mwili inafaa itokee, lakini mimi naweza ongea kama youth hapa hivi, hiyo time ni long because hawa sasa wamepewa time long, wanatembea huku nje. Angalia March, April, May, June, miezi 4.
Sasa kama kuna kesi ya kuanza, unangoja nini tuansa?
Wanse kesho.
Wanafaa kuanza mapema, hizi vitu zinafaa zimalizwe. Ni kukam na kuishia ama vipi? Because hizi vitu za kueneza time mbele, this is wastage of time. Kuna shughuli mingi zinafanyika na tunajua venye wasee wanatishiwa, tunajua venye wasee wanatembelewa mtaani kuongeleshwa. So let's find justice. Tunashukuru, lakini manze, the courts, let's be serious in terms of issuing judgments na vitu za inaitwaje, investigation. Sawa sawa.
Brayo usilale, lale lale, Brayo usilale, bado mapambano, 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 bado